Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, na kukaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Leo ikiwa ni siku njema ya Jumanne ya Mei 14 ya mwaka 2019. Kama kawaida kila Jumanne huwa tunakuletea matoleo maalumu ya Afrika Mashariki, na leo niko hapa pia kukujulisha nini utakipata kwenye magazeti haya, tukiangalia kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema serikali yakata rufaa kupinga mahakama kuu kutoruhusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Ni kubwa hiyo utakayoipata kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Lakini nyingine ni wabunge wapigia chapuo utekelezwaji wa eneo la uwekezaji la Bagamoyo. Pia utasoma undani wake kabisa kwenye gazeti hili. Nyingine ni Tanzania yazidi kuvutia watalii, habari njema kabisa hiyo ambayo pia utapata undani wake ukipata nakala ya gazeti hili. Na nchi za Afrika Mashariki zashauriwa kuzingatia kilimo kutokomeza njaa, pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Lakini kwa upande wa michezo na burudani, Azam waichelewesha Simba karamu ya ubingwa baada ya kutoka nayo sare tasa. Ni kubwa hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini nyingine ni Yanga yapania kuvuna point 3 dhidi ya Ruvu Shooting leo, pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Madina Idi apania kuchukua ubingwa wa Kenya Open mara ya tatu, pia utaipata ukipata nakala ya gazeti hili. Huku timu ya mpira wa wavu ufukweni ikipania kufanya vyema kwenye mashindano ya dunia yatakayofanyika nchini Thailand. Pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News, na ukilipata utasoma habari hizi zote. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema serikali kukata rufaa Madedu wasimamie uchaguzi. Ni kubwa kabisa hiyo. Lakini nyingine ni ATCL yatabiriwa makubwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia ni nyingine ambayo utapata undani wake humu. Spika EALA apigia debe wakulima wadogo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na habari nyingine ni Majaliwa apokea watalii wengine 330. Na nyingine ambayo imepamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti la HabariLeo ni bandari ya Bagamoyo kaa la moto bungeni. Ni kwa namna gani unaweza ukasoma habari nzima kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, habari kubwa inasema Azam yaitibulia Simba. Hiyo ndiyo habari kubwa kabisa imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo. Nyingine ni Gor Mahia ya nusa ubingwa na mwanariadha muomba Museveni kutimiza ahadi, pia ni nyingine hiyo, na ubingwa wa mpa jeuri Guardiola. Pia utasoma habari hiyo kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Hatuishii hapo, tunaendelea kuhabarisha, kuletea habari motomoto za ndani na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kwa hiyo cha kufanya usubscribe na ukae karibu na channel hiyo ili upate habari zote kwa njia ya video ambayo tunaziweka hapo, lakini pia tembelea tovuti zetu za habarileo.co.tz na dailynews.co.tz kupata habari mbalimbali, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi huo wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.